Kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC, kihamishwe kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na kihamishiwe kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu ili kuongeza msukumo katika masuala ya uwekezaji hapa nchini. Katika kuzidi kulipa uzito suala hili la uwekezaji, Mheshimiwa Rais ameamua kufanya uteuzi wa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye majukumu yake ya siku hadi siku yatakuwa ni kusimamia masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo, kutokana na uamuzi huu, Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko madogo ya Baraza la Mawaziri kwa kumteua Mheshimiwa Angela Kairuki ambaye alikuwa waziri wa madini kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais pia amemteua Mheshimiwa Dr. Doto Biseko ambaye alikuwa naibu waziri wa Wizara ya Madini kuwa waziri kamili wa wizara hiyo ya madini. Kwa kuwa wizara hii ilikuwa na manaibu waziri wawili, sasa itabaki na naibu waziri mmoja, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, ambaye ataendelea na wadhifa wake kuwa naibu waziri katika wizara hii ya madini. Aidha, kutokana na baadhi ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kustaafu na ili pia kuimarisha utendaji, Mheshimiwa Rais ameteua makatibu wakuu wapya wanne na naibu makatibu wakuu wawili kama ifuatavyo. Katibu Mkuu TAMISEMI ameteuliwa Mhandisi Joseph Nyamuhanga. Huyu alikuwa ni katibu mkuu ujenzi na anachukua nafasi ambayo imeachwa na Mhandisi Musa Yombe ambaye amestaafu kwa mujibu wa sheria. Katibu Mkuu Afya, Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Zainabu Chaula. Huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI ambaye alikuwa anashughulikia masuala ya afya. Katibu Mkuu Ujenzi, Mheshimiwa Rais amemteua Architect Elius Mwakalinga. Huyu alikuwa ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo. Na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uwekezaji, Mheshimiwa Rais amemteua Bibi Dorothy Mwaluko. Huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Rais pia amemteua naibu katibu mkuu TAMISEMI ambaye atashughulikia afya ili kuchukua nafasi iliyoachwa na Dr. Chaula. Na amemteua Dr. Dorothy Gwajima ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa tiba katika Wizara ya Afya. Na naibu katibu mkuu utumishi ambaye atachukua nafasi ya Bibi Dorothy Mwaluko ameteuliwa Dr. Francis K. Michael. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda pia kuwafahamisha kwamba awali kulikuwa na nafasi ya naibu katibu mkuu ulinzi ambayo aliyekuwa naibu katibu mkuu amekwisha staafu, lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuifuta nafasi hii. Kwa hiyo wizara hii itabaki kuwa na katibu mkuu peke yake badala ya kuwa na katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Vile vile Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa balozi mmoja leo kwa kumteua aliyekuwa katibu mkuu afya Dr. Mpoki Ulisubisya kuwa balozi, na nafasi yake na kituo chake ambacho atapangiwa kufanyia kazi kitatangazwa baadaye. Na Mheshimiwa Rais pia amefanya uamuzi wa kufungua ubalozi mpya wa Tanzania nchini Cuba, na balozi atakayeteuliwa kwenda kituo hicho pia atafahamika, atatangazwa baadaye. Mwisho, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa katibu tawala wa mkoa mmoja ambapo amemteua aliyekuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu, Profesa Faustin Kamuzora kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera ili kujaza nafasi ambayo iliachwa wazi na Bwana Athumani Diwani Msuya ambaye kama tunavyofahamu aliteuliwa kuwa